Guys, mambo vipi? Happy New Year. Nishasema Happy New Year kwa wale ambao hatujaonana. I'm saying again, Happy New Year. So 2025 ni mwaka wa mabadiliko, ni mwaka wa neema, ni mwaka wa baraka. Watumishi wa Mungu wengi sana wamezungumzia kuhusiana na 2025 kwamba we have to expect hayo mabadiliko, we need to expect hizo neema na hizo baraka kwenye maisha yetu. Lakini ili kuendana na hii kasi ya mabadiliko, ili kuendana na hii kasi ya neema ambayo tunai expect kuipata, we really need to go with the vibe. Unajua, yani ile kasi yetu iendane na vibe la 2025. Kuna watu wengi sana tunaendelea kuwashikilia kwenye maisha yetu ambao they are not our persons. Sawa? Unajua kabisa this is not my person, lakini tunaendelea kuwashikilia. You know your friends are not supporting you, lakini unaendelea kuwashikilia. We are giving them a lot of benefit of a doubt. Kuna ile kitu inaitwa benefit of a doubt. You are giving people benefit of a doubt. Tunakuwa so lenient, na hii inanigusa pia mimi. Nadhani nimekuwa so lenient with some people. Kuna watu wanajua kwamba maybe Wagala is pushing something and they are not supporting you, alafu unawashikilia kwamba ni ndugu zako, ni marafiki zako. They are not your friends, they are not your persons. Kwa hiyo twende na watu wanaoenda na sisi. Unajua kabisa you're pushing something, people are not supporting you, achana nao, waweke pembeni. They are just people ambao unawajua, lakini sio watu wako. Unajua watu wako ni wale watu wanaokusupport, ni watu ambao wanafanya vitu vyako viende, ni watu ambao wako pamoja na wewe. Kuna watu ambao tunawasema ni marafiki zetu, but they are not. At the end of the day ndio unakuja kugundua kwamba fulani hakuwa rafiki yangu. Kuna watu ambao tunawakumbatia ni maadui zetu, lakini tunaona hawa ni ndugu zetu. Kuna watu tunawakumbatia tunaona ni marafiki zetu, lakini they are not our friends, they are not our persons, lakini ni maadui zetu. Wengine ni monitoring spirits kwenye maisha. So guys, fukuza hizo mbwa. Yani, I'm just so pissed right now. Fukuza hao watu, fukuza hao watu, watu ambao hawakusupport, watu ambao ni wanafiki, watu ambao wanajifanya wako na wewe and wako na wewe. Yani 2025 sio muda wa kunafikiana, sawa? Wewe ni mtu wangu, ni mtu wangu, I know. I have something, you're supporting me, wewe ni mtu wangu. Kuna watu ambao wakipata shida ndo wanakutafutaga. Unajua aina ile ya watu, wana watu wao ambao unaona in their birthdays wanawapost, wana nini, wewe birthday yako hawakupost wana nini, lakini wakipata shida they come to you. You know those kind of people, eh? Kwa hiyo mwaka 2025 I will not entertain those kind of people. Unajua una watu wako, ukipata shida zako nenda kwa hao watu wako. I'm not your person, you're not supporting me, I'm not supporting you. Una shida, don't call me, don't text me. Una watu wako ambao mnasaidianaga. Hivyo, twende hivyo, twende na hiyo kasi 2025. You want me, I want you. Don't want me, I don't want you. You support me, I support you. Don't support me, I do not support you and I don't want your support. So twende hivyo. Happy New Year guys, twende na hii kasi. Tutaelewana mwisho wa siku. So let's just stop being so lenient with some people. Yani tusiwape watu hizo benefits of the doubt. At the end of the day wanakudisappoint. You expected them they are your friends, then kumbe they are not your friends, they are your enemies. Alafu wanakuwaga wabaya sana at the end of the time. Unasaidia watu wengi ambao mwisho wa siku wewe hawezi kusaidia, and sio tu kukusaidia, hata kukuharibia mambo yako wanataka kukuharibia. So hii 2025 I will not entertain those kind of people. Na kasi hiyo, ukiona hii sura unajua kwamba kabisa I'm supporting Wagala, she is supporting me. I'm not supporting her, sitegemei ani support. Happy New Year guys.